Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, hapa mezani tunaanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Shamsa 9 mtoto anayemhudumia mgonjwa wa miaka 3. Hiyo ni Shamsa 9 mtoto anayemhudumia mgonjwa miaka 3. Okay, Mwananchi bado inatujuza kwamba shahidi wa 8 kesi ya Sabaya kuhojiwa leo. Huyo ni shahidi wa 8 kwa kesi ya Sabaya kuhojiwa leo. Hapa nasema kwamba shaka CCM haitudumaza uhusiano wa kimataifa. Okay, Simbu naye aeleza ugumu Olimpiki nchini Japani. Okay, hapa kwa chini nasema kwamba Zitto tulikosea hapa vita vya corona, aeleza msimamo ulivyokwamisha mapambano, ashauri njia mbadala, aibua athari mpya za janga hilo, atoa msimamo kuhusu Mbowe. Habari picha hapo tukimwona Zitto Kabwe. Hapa nasema kwamba shamba la Balali lazua balaa, wananchi washambulia, wataalamu wachoma magari, vifaa vya kazi. Taarifa yote utaipata pia katika ukurasa wa pili. Hapa sema kwamba askari polisi anadaiwa kumuua mtoto aja na mpya. Huyo ni askari polisi anayedaiwa kumuua mtoto aja na mpya. Ni mama pia ni yapi? Taarifa utaipata pia kiundani zaidi katika gazeti lako ila Mwananchi katika ukurasa wa pili. Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Dila Diala atambulishwa Yanga ikishusha jembe lingine. Huyo ni mlinda mlango Diala atambulishwa Yanga akishusha jembe lingine. Okay, kina Sumbu wafichua ugumu Tokyo, au ni kina Sumbu wanariadha wafichua ugumu huko Tokyo. Okay, ukitaka kujua taarifa ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Basi tuachane na gazeti mezani hapa, tuna gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba hadi waombe po Aucho amaliza ubishi, atamba tukutane uwanjani, Yanga yaipigia Simba bao la kisigino, sasa ni zamu ya Bangalala Alitombo. Okay, habari picha tukimwona hapo striker huyo kutoka huko aliyotua huko katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Simba nayo inasemaje? Sabaya wapya kambini, Simba wawa Varane kazi kazi, Gomez acheka. Okay, hivyo ni mambo ya michezo na burudani. Hapa nasema kwamba ni vilio Messi akiaga. Hiyo ni vilio Messi akiaga. Okay, bila kusahau katika idadi ya mabao yake 672 aliyofunga huko Lionel Messi ndani ya Barcelona kwa miaka 21 aliyochezea. Okay, naam. Gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, tukigeuza nyuma upande wa michezo linatujuza kwamba usajili Manchester City baada ya kuondoka kwa Sergio Aguero ni haha kupata saini ya Kane. Okay, habari picha hii hapo anakuambia ndio hivyo, Man City yataka Kane aombe uhamisho Spurs. Naam, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bila kusahau hapo chini ya kitufe cha simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa mubashara kabisa hapa hapa Ngosha TV. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Kassim Majaliwa kuongoza mazishi ya kuandikwa leo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Serikali ya onya udanganyifu chanjo. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Serikali ya onya udanganyifu chanjo. Okay, nasema kwamba sita mbaroni kushambulia watumishi kuchoma moto gari.
Nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, hapa nasema kwamba gunia la mahindi 2000 Rukwa. Gunia la mahindi 2000 Rukwa. Ni aje na imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 17. Hapa nasema kwamba Zitto asifu uamuzi wa Samia kukabili corona. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Zitto Kabwe asifu uamuzi wa Samia kukabili corona. Naam. Tuacheni hilo gazeti, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za nyuma bado tuko nalo upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Meghan amchunia baba yake. Okay, unasema kwamba Simba kuifuata Yanga Morocco. Okay, naam. Hapa kama kocha wa Simbu atoa neno. Huyo ni kocha wa huyo mwanariadha Simbu kwenye mashindano ya Olimpiki huko Tokyo, Japani, atoa neno. Neno gani? Ukipata hiyo taarifa zaidi, nunua gazeti lako la michezo la Habari Leo upande wa michezo na burudani, unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Profesa Asadi apasua jipu. Huyo ni Profesa Asadi apasua jipu. Ni jipu gani? Ukizama ndani utapata hiyo taarifa zaidi kabisa katika ukurasa wa 2 na wa 3. Kenyatta amwalika Rais Samia Kenya. Ni Rais Kenyatta amwalika Rais Samia Kenya. Okay, bosi bodi ya utalii atumbuliwa. Huyo ni bosi bodi ya utalii atumbuliwa. Taarifa nayo pia utaipata humu katika gazeti yako hili la Nipashe. Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Lukaku Chelsea sasa ni rasmi kimeeleweka. Huyo ni striker Lukaku Chelsea sasa ni rasmi kimeeleweka. Diarra wa Mali asaini Yanga, Johola kutua. Huyo ni Diarra kutoka kule Mali asaini Dar es Salaam Young African. Johora kutua naye uko katika klabu yo ya wananchi Dar es Salaam Young African. Ibenge aigusa Simba pabaya. Huyo ni Ibenge aigusa Simba pabaya. Awataka au Tanzania haraka kina Mugalu wote wa mastreka waweze kutua kwa wakati. Huyo ni Ibenge aigusa Simba pabaya akitaka mabadiliko na mastreka waweze kutua haraka iwezekanavyo. Gazeti la Uhuru ukweli daima siku hii ya leo siku ya tarehe 8 tarehe 9 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Gazeti la Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Profesa Kabudi awahimiza vijana kupigania nchi yao. Huyo ni Profesa Kabudi hawahimiza vijana kupigania nchi yao. Okay, Tanzania kuuza nyama Saudi Arabia. Hiyo taarifa nao utaipata katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Okay. Bado liendelea kutujuza kwamba serikali yaonya matumizi vyeti feki vya chanjo. Serikali yaonya matumizi vyeti feki vya chanjo, yasema watakaokamatwa wakitumia watachukuliwa hatua za kisheria. Watu 1,500,745 wameshachanjwa huku 16,500 wamejiandikisha. Ufuatiliaji waliochanjwa unafanyika kupitia vituo vya afya, waganga wakuu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Serikali yaonya matumizi vyeti feki vya chanjo. Okay, yapenda kama bei mpya ya mbaazi kukunde ya wapandisha mzuka wakulima. Okay, yapendeza. Shaka naye ataja siri CCM kukubalika. Okay, naam. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Messi amwaga machozi. Star Lionel Messi jana alishindwa kujizuia baada ya kumwaga machozi wakati akiaga Barcelona kufuatia Kutumikia kwa kipindi cha miaka 21. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 22. Wapya Yanga imesha watambulisha wachezaji watano hadi sasa. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African yatamba kufanya kweli. Okay, Simba nao yaingia mawindoni. Ni vipi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kindani zaidi. Simbu naye ashika nafasi ya 7 Olimpiki. Huyo ni Simbu naye ashika nafasi ya 7 katika mashindano ya Olimpiki kule Tokyo mjini Japani. Jamvi la habari mezani siku ya leo hapa linaanza katika kurasa zake za mbele kwa kutujuza kwamba mapokeo chanya chanjo ya corona hadi kufikia Agasti 4. Hadi kufikia Agasti 4 mapokeo chanya chanjo ya corona. Okay, habari picha tukimwona hapa Rais Samia akiweza kushuka kwenye ndege. Na Tanzania kuuza nyama nchini Saudi Arabia. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Wananchi waitaka serikali kufanya operation ya kuwasaka wanaotupa watoto. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba mgombea urais TFF aramba ujumbe kamati ya utendaji. Huyo ni mgombea urais TFF aramba ujumbe kamati ya utendaji. Soma hiyo taarifa katika ukurasa wa 20 kindani zaidi. Jamvi la habari bado endelea kutujuza kwamba hapa katika upande wa michezo na burudani, Olimpiki Japani, Alphonce Simbu ashika nafasi ya 7. Olympic Japan, Alphonce Simbu ashika nafasi ya 7. Okay, RC Berkane ya Morocco yamtaka Chris Mugalu. Okay, hiyo ni RC Berkane ya Morocco yamtaka huyo striker wa Simba Sports Club Chris Mugalu. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Yanga yasajili bonge la kipa ni wa timu ya taifa ya Mali. Hiyo ni Dar es Salaam Young African yasajili bonge la kipa huyo nguli kabisa, wa kunyaka kabisa, mlinda mlango kutoka huko nchini kwenye nchini Mali. Naam. Tukiachana na hiyo taarifa ya Jamvi la Habari Mwana Spoti, bila kusahau hapo chini ya simu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa hapa hapa mubashara kabisa Ngosha TV. Bila kusahau yaliyomo tukiweza kuyapitia pitia, ikiwemo bei mpya ya mbaazi kunde ya wapandisha mzuka wa kulima. Huku napo serikali yaonya matumizi vyeti feki vya chanjo. Bila kusahau Profesa Kabudi naye awahimiza vijana kupigania nchi yao. Na hizo taarifa zilizojiri katika gazeti lako hili la Uhuru. Kwenye Nipashe upande wa michezo, Ibenge naye aigusia Simba pabaya. Kwenye taarifa huku juu nasema kwa Profesa Asadi apasua jipu. Ni lipi? Ukichukua gazeti la Nipashe unapata pia hizo taarifa kiundani zaidi. Tukipitia pitia Habari Leo nalo upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba kuifuata Yanga Morocco, Simba kuifuata Yanga Morocco. Okay, Habari Leo hilo taarifa na utaipata. Habari Leo katika Hard News utapokutana na hii taarifa inasema kwamba serikali yaonya udanganyifu chanjo. Okay, naam, Habari Leo hilo. Tukipitia pitia Mwanaspoti na kata kiwa michezo na burudani inatujuza kwamba usajili wa Manchester City baada ya kuondoka kwa Sergio Aguero inahaha kupata saini ya Kane. Okay, hiyo ni Kane baada wanasema kwamba ndio hivyo, Man City yataka Kane aombe uhamisho Spurs. Hiyo ni Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika picha picha zake huko anasema kwamba 7 wapya kambini Simba, wawa Varane kazi kazi, Gomez acheka hadi waombe po kunako Dar es Salaam Young African wanasema hadi waombe po Aucho amaliza ubishi ya tamba Tukutane uwanjani, Yanga yaipigia Simba bao la kisigino. Sasa ni zamu ya Bangala Litombo. Okay, hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African team ya wananchi, nao wakiweza kujimwamba fai kushusha manguri kutoka pande zote. Okay. Naam, hiyo ni Mwananchi katika kupitia pitia, hiyo ni Mwanaspoti. Mwananchi nalo nasema kwamba Zitto tulikosea hapa vita vya corona, naye pia alieleza msimamo ilivyokwamisha mapambano, ashauri njia mbadala, aibua athari mpya za janga hilo, atoa msimamo kuhusu Mbowe. Okay. Naam, huku napesa kwamba shamba la Balali la zua balaa, wananchi washambulia wataalamu, wachoma gari vifaa vya kazi. Hao ni wananchi wawashambulia wataalamu, pia wachoma gari na vifaa vya kazi. Taarifa hiyo pia utaipata katika gazeti lako hili la Mwananchi katika ukurasa wa pili. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo ambayo nimeweza kukufikishieni hapa siku ya Blue Monday, Jumatatu hii ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ni 2021. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni siku njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.